Paper.
Yes, so I want us to start with the education sector because kuna habari njema hapa.
Okay.
Ministry expected to issue new categorization of schools according to pathways available in each of them. Sasa hapa ni mambo na the senior high schools allocation. Tunaona saa hii watoto wenye wako grade 9 wanafaa kuingia ni senior high school.
Senior high school.
Yes. Na ni 1.2 million learners in grade 9 will in the next 2 weeks begin selecting their preferred school based on their chosen career paths ahead of the Kenya Junior School Education Assessment, which will be administered for the first time in November. Unajua hawa watoto sasa wanaambiwa wachague kulingana na maybe talent zao, lakini hapa kuna venye zime allocatiwa. There are key points here. I may read them. Number one, selection of senior schools will run from May 26th to June 15th. Number two, placement to be done in the National Education Management Information System. Learners will select 12 schools. First choice zitakuwa nne. Second choice zitakuwa nne bado, and third choice zitakuwa nne. Nine of the 12 schools should be boarding, three from learners' home county and six from outside the county. Kama we ni wa hii county, unachagua ya county yenu, na hivyo na hivyo. Number five, placement will be based on the learner's choice of pathways, merit and academic performance. Unaona hadi performance inaangaliwa. So si bado mambo na bado talent and all that, bado the performance. Kuna kitu inaitwa STEM, science, technology, engineering and mathematics pathway tracks. Hiyo iko na sasa ina incorporate pure sciences, applied sciences and technical studies. Tumekuwa tukisikia wakisema mambo ya STEM. So kama kuna mtoto anachagua STEM, ni mambo na science, pure sciences. Kama kuna mwenye anachagua arts and sports, iko na pure arts and sports science. Kama kuna mwenye anachagua social sciences pathway tracks, iko na language, literature and humanities and business studies. Sasa wanamaliza na kusema schools will be designated as either triple pathway or dual pathway. So tunaona watoto kuna venye wamepewa the leeway ama the guidelines kuchagua hayo masomo yao, na naona itawasaidia sana. It's a very good opportunity for them. I hope watoto wanajielewa saa hii hapo wa grade 9. Nikaanza kaambia mambo ya STEM, sijui kuna arts and science, kuna humanitarian na nini.
Unajua sasa hapo hapo nikiweza changia kwanza kama mzazi, that is sisi wote tunajaribu kuunderstand, starting from the government itself, the school, the teachers and also we as the parents na pia the learners, kwa sababu hii kitu, it is a new system.
Hey.
Unajua sasa kama pioneers, inakuwa na a lot of challenges ambazo zinaingilia pale. Ukumbuke kama kuna wakati pia bado kulikuwa na issue, wanasema hesabu si lazima itakuweko, wanaenda tena conference, wanasema itarudi ikuwe pale. So kuna ile challenge ambayo ziko pale, but tunashukuru kwa sababu at the same time, despite the challenges zikiwa, that is the process bado inaendelea.
Yeah, inaendelea.
Na hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa ina worry so many parents, kwa sababu kumekuwa na mambo ambayo yanachipuka, hii system itaendelea namna gani, especially kama sasa wale wa grade 9 ndio candidate ambao tuko na wao, ili that is now waweze now ku transit now to the senior school. Na ukiangalia kuna ile taratibu ambao wamepeana pale, that is kwenda kuchagua shule, na pia imekuwa ikiemphasize sana sana kama mzazi uweze kuangalia na uweze kuidentify huyu mtoto unaona akielekea wapi, ndio wakati wa selection asiwe misguided, kwa sababu sasa kuna challenge ya hii. Unajua, okay, unajua hiyo ingine ulikuwa unakuta maybe by form 2 bado kuna subject bado unafanya, ukienda form 3 sasa unakuwa guided na zingine hapo, na bado zilikuwa mingi kiasi. Then ukishamaliza form 4 bado you can also now try to choose to do something else, now according now to ile grade ambayo ulikuwa umepata. Sasa saa hii ukimiss out hapa kwa grade 9 itakuwa ni challenge, juu kama mtoto ni pure science, nini sciences, hiyo inamaanisha lazima ukuwa umeangalia, despite hata kama wanasema kuna hiyo performance wataangalia, unajua wataangalia ni wapi mtoto amekuwa akifanya sana. So saizi asipo, unajua saizi sasa hii direction akienda hii na pengine akuje agundue yake ni hii, unaona sasa itakuwa na challenge, kwa sababu pia depending now pia na the school, because kama shule ambayo maybe alichagua ama amekuwa selected kwenda, maybe for example ina deal na Na arts peke yake. Maybe hata kama iko na hizi zingine, maybe art ndio imewekelea maanani. So unaona mtoto akifika mahali ya realize ama mzazi ya realize, hai, yeye na nilikosea mtoto wangu, naona alikuwa anafaa kufanya yeye mambo kama yale. So unaona itamchukua tena muda mwingine. Hatujui kama kuna hiyo leeway ama hatujui kama kuna hiyo formula ambayo itatumiwa ya mtoto kuweza kuchange hiyo career ama mtoto kuweza tena kuchange now to another school. So pia saizi it is a critical moment ambao mzazi anafaa understand mtoto. Sasa hapa si mahali unajua kuna ile tendency ambao wazazi wengi wanaachiaga mwalimu. Ati sasa mtoto akienda shule sasa uconcentrate ama hutaki kushughulika. It is high time kuweza kuangalia ndio mtoto asimiss out hapa, because CBC it is one of the best thing, kwa sababu unaona sasa hakutakuwa na ile time ya kudeal na vitu mingi. Kama ni sciences, kama ni hizi, that is art na vile ambavyo umecategorize, hiyo ndio mtoto ataendelea nayo.
Nimependa venye umesema kuhusu wazazi.